Simba ambapo kupitia kwa mkuu wake wa kitengo cha habari na mawasiliano cha kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmedally, kubwa kabisa tunataka kufahamu kwanza, umewasikia Tabora na tambo zao ambazo wanazosema.
Ndio.
Kumbuka Simba inaenda kucheza katika mechi yake ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hii itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili.
Ndio.
Sasa Ahmedally, umewasikia Tabora?
Kutamba Tabora United wamefanya vizuri, sio jambo dogo kuchukua alama tatu kwa nyuma mwiko, kuchukua alama tatu kwa Azam FC sio jambo dogo, hata sio jambo jepesi. Ni katika vitu ambavyo wanapaswa kujivunia sana, na wana haki ya kutamba kadri wawezavyo, lakini wasitufananishe sisi na watu wengine, wasifananishe kifo na usingizi, wasifananishe hao wengine na Simba Sports Club. Simba Sports Club tunajua kitu gani tunatafuta msimu huu. Kama raundi ya kwanza tuliwakuta hawajakaa vizuri, basi kwa Simba Sports Club tutawakuta hivyo hivyo raundi ya pili hawajakaa vizuri. Hii ni Simba ambayo imedhamiria kufanya vizuri msimu huu na tumedhamiria kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kwenye kampeni yetu ya kushinda kila mchezo hatuwezi kuzuiliwa na Tabora. Tunaheshimu, wana timu ngumu, wana timu nzuri, tayari wana morali ya kutosha kwa sababu wameshafanya vizuri kwa baadhi ya timu, lakini sio kwa Simba Sports Club.
Huyo ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmedally, akizungumzia juu ya mechi hiyo ambayo Tabora kwa hivi sasa wameanza kutamba na tayari wameshaekewa dau la shilingi milioni 50 iwapo kama wataweza kumnyoa mnyama katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Simba ndio itakuwa mechi yake ya kwanza na Tabora baada ya kurejea kwa ligi kuu.
Ndio. Kumnyoa mnyama Tanzania bara.
Ligi kuu kumbuka ilikuwa irejee mwezi Machi, lakini baada ya kusogezwa mbele kwa mashindano ya CHAN kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani, sasa michezo hiyo ya ligi imerejea mapema, kwa maana mwezi Februari mwanzoni kabisa itakuwa ikiendelea sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na moja ya kibarua ambacho Simba anakwenda kukutana nacho ni Tabora United ambao watakuwa wanacheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora.
Ndio. United. Mwinyi.
Hiyo itakuwa ni Februari 2 hiyo ambacho watakuwa wanacheza na Simba sasa namaanisha.
Na Tabora amemfunga Azam, Yanga, lakini kwa Simba hajafanikiwa.
Ndio.
Pengine hili duru la pili pengine anaweza akafanikiwa ama la. Ngoja tusubiri, muda ukifika utaongea.
Sasa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini ametamba na timu yake ya Tabora kuelekea katika mchezo huo ambao Simba sasa watakuwa wageni wa Tabora United.
Ndio. Tabora United
Mchezo huo utapigwa Februari 2 2025 kama nilivyoweza kukuambia. Sasa wamewekewa dau la shilingi 50 iwapo kama watamnyoa mnyama.
milioni 50 watamnyoa mnyama.
Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, alafu tutakuja hapa hapa kuyazungumza. Lakini kwa upande mwingine Ahmedally akashusha sifa nyingi sana juu ya mchezaji wao Kibu Dennis na mkandaji, na anasema Kibu Dennis hajafanya makosa kusaini mkataba wa kuitumikia Simba.
Ala. Mkandaji. Ndio. Simba.
Sasa kwa nini hajafanya makosa kusaini mkataba wa kuitumikia Simba? Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Ahmedally. Tumsikilize akizungumza kuhusiana na Kibu sasa, Kibu Dennis, Kibu Denga.
Kibu Dennis Prosper ndio binadamu pekee anayeona mbele, anaona kesho kitu gani kitatokea. Kibu Dennis wako wawili duniani, Kibu Dennis na Yusuf Kagoma. Laiti kama Kibu Dennis angefanya makosa mwezi wa 7 mwaka jana, angefanya makosa ya kujiunga na nyuma mwiko, maana yake angekuwa ameishia hatua ya makundi. Lakini Kibu D aliona mbali, akasema hapana, siwezi kwenda kuishia makundi. Akaja Simba Sports na sasa yuko robo finali. Kwa binadamu lazima uwe kama Kibu, kwa sababu alimfuata kwa ofa ile ile ambayo sisi tulimpa Kibu, wakamhenga henga, lakini Kibu akajitathmini. Na hii ni muhimu mno, mchezaji ukajitathmini. Muda mwingine sio swala tu la hela. Je, unakwenda kupata kitu gani? Kwa mfano tumeingia robo finali, bonus watakaopata wachezaji wa Simba unaweza ukanunua Morogoro kuanzia Kingorwila Ukanunua ile Morogoro yote na mashamba yote ya nani ya Katani, unakwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mkundi, njia ya kwenda Dodoma. Ukishapita Kihonda unanunua yote ile bonus ambayo watapata baada ya kwenda robo finali. Sasa kama Kibu angekuwa waruwaru akachagua kwenda huku kwingine, maana yake angeishia makundi na hiyo fedha singeipata tena. Intensity ya timu yetu iko juu sana, ambayo watu wengine hawana. Kwa hiyo naona Simba kusema kweli ikipata mafanikio makubwa sana msimu huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Sawa, ni maneno ya Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na Kibu. Lakini kabla ukiwa hapo hapo namzungumzia Kibu, pengine ungetuambia sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba lini mnarejea uwanjani katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu mna mechi Jumapili na leo tunavyozungumza ni
Leo ni Jumatano.
sasa. Mbona Simba wako kimya sana? Kwa mbakiwa siku ngapi? Kuna Alhamisi, kesho, Ijumaa, Jumamosi, siku tatu
Ijumaa siku 4. Siku ya 4 ndio ya mchezo Ya mchezo Pengine wanataka wa lambe asali mdogo mdogo.
ya mchezo yeye. Au wanajiamini? Wanajiamini eh?
Tunarejea uwanjani tarehe 24 na tarehe 26 tuna mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwa hiyo vijana kwa sasa wanaendelea kupumzika, wanavuta hewa safi na nini, na baada hapo kambi itaendelea moja kwa moja sasa kujiandaa na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora United.
Sawa, ni Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanarejea uwanjani. Watarejea tarehe 24 katika uwanja wa mazoezi na moja kwa moja wataanza maandalizi ya mechi yao ya Jumapili.
Na 4.
Sijui kwa nini wamejiamini kiasi hicho, kwa maana kwamba kurejea tarehe 24.
Wamechukulia poa.
Maanake siku mbili tu watakuwa wanafanya mazoezi.
Siku mbili tu.
Sasa namna gani ambavyo wachezaji wanajitunza huko, tujue tukalaumiana huko mbele huko.
Baadaye hapa mambo asije akawa mengi. Nyuki wamekuwa wengi.
Wana mchezo Jumapili wa Federation.
Federation.
Umenielewa?
Ndio.
CRDB Federation Cup.
Ndio.
Kwa hivyo sasa siku mbili hizi zitawatosha kufanya matayarisho? Yaani hilo ndio swali.
Ndio swali. Pengine wao washapanga mipango yao, wanajua kwamba zinawatosha. Lakini swali lipo.
Sasa tangu wamalize mechi zile za makundi si walipewa mapumziko?
Makundi.
Sasa wachezaji wanajitunza huko?
Wachezaji wanajitunza.
Una uhakika?
Yes, hatuoni mitaani.
Kuna nyakati hapa walishaenda kwenye mashindano kama haya wakatolewa na timu ndogo kabisa.
Yes, na
Wanasema usipostaajabu ya
Musa utaona ya Firauni.
sasa kisije kikajirudia tena hicho.
Na kwenye hizi mechi bwana, si Simba wala si Yanga. Hapa walipo, atakayepoteza anaweza katoka nje ya mstari kwenye mashindano husika aliyopo.
Una maana gani?
Nina maana Simba sasa hivi ameshavuka hatua ya makundi, ameingia robo finali. Kwa hiyo hapa katikati, yes, barani Afrika.
Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo hapa katikati akileta masiala akapoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi, kwenye Azam Sports Federation Cup, nani CRDB Federation Cup.
Unazungumzia kwenye ligi au kwenye sio Azam, ni CRDB Federation Cup.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo asija akifanya hapo masiara tu anatoka kwenye njia.
Okay. Itamvuruga manake.
Itamvuruga. Kama sasa hivi Young Africans wasipoangalia na wao, pengine hii klabu bingwa inaweza kawatoa mchezoni kidogo.
Maana yake wanatakiwa akili zao sasa waziweke kwenye, maana Yanga anacheza Jumamosi.
Jumamosi
Maana yake akili yao inatakiwa ikae pale kwenye mechi ya Jumamosi.
Kwenye mechi ya Jumamosi wasahau yaliyopita, wagange yajayo.
Okay.
Lakini wakiyakumbuka yale, kwa sababu maumivu yale pengine yanauma zaidi kuliko haya mbele.
Sasa huku ndo kwa kujipoza huku. Machungo yatolee huku sasa kuanzia FA na michezo ya ligi.
Ya ligi. Lakini pia waende pia na nidhamu kwa wale ambao wako kule, kwa sababu na wao wanatumia advantage ile ile, huyu kajeruhiwa na mimi humu humu tupite naye humu humu.
Wacha tupite naye na sisi. Inaweza ikawa rahisi kiasi hicho nafikiri.
Sio rahisi kiasi hivyo, lakini ndio timu nyingine ambazo zinapata ahueni ya kucheza na hizi timu za Simba na Yanga zikiwa zimelega kidogo.
Sasa
Pasi na havyo.
wanaweza wakapata matokeo mazuri tu.
Hivi sasa akili na mawazo yao wanazielekeza katika mechi yao ambayo inafanyika siku ya Jumamosi katika uwanja wa KMC, mechi ya CRDB Federation Cup, ambapo nia na madhumuni yao ni kuweza kupata matokeo ambayo yatakayowawezesha kusonga mbele katika michuano hiyo. Ali Kamwe ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanajipanga kuelekea katika mchezo wao huo ambao utafanyika siku ya Jumamosi katika uwanja wa hapo Mwenge, hapo ndio mchezo utafanyika.
Mosi wa KMC
Wa kombe la shirikisho la CRDB ambalo sisi Young Africans Sports Club ni mabingwa watetezi. Kikosi chetu kitaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumamosi dhidi ya Gopco. Unaweza kuonekana mchezo mwepesi sana kwenye makaratasi, lakini athari ambayo Young Africans imeipata baada ya kutolewa kwenye Champions League inaweza kuwa na impact yake ya kimatokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lazima tuende kwa umakini mkubwa, tuwe tayari kiakili, tuwe tayari kimwili na kiufundi kwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Tunafahamu tuna maumivu ya kutolewa kwenye Champions League, lakini maumivu ya kukosa ubingwa wa ligi kuu, kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, maumivu yake yatakuwa makali zaidi ya haya ambayo tumeyapitia kwa kukosa kufuzu robo finali ya Champions League.
Sawa, akikiri hapo maumivu yatakuwa makubwa Ali Kamwe ya kukosa ubingwa ambao wanautetea katika mashindano hayo ya CRDB Federation Cup, lakini pia amegusia kuhusiana na kukosa ubingwa wa ligi kuu. Maumivu hayo yatakuwa ni magumu kwao, yana maumivu makubwa mno, hata kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, wakikosa ligi
Kushinda barani Afrika hayaumi kama ligi, inauma mno,
na wakikosa mashindano haya ya CRDB Federation Cup, anasema yani mioyo yao itaumia sana.
ndio chaka hili sana.
Sasa nini ambayo wanachokifanya kwa hivi sasa ni kufocus katika mchezo huo ambao unakuja Jumamosi na mchezo wa ligi ambao wanatarajiwa kucheza tarehe mosi ya mwezi wa pili.
Wa ligi ya mwezi wa pili. Yes, ni kweli. Lakini pia tahadhari lazima ichukuliwe
Kwa nani sasa?
kwa Young Africans pia wenyewe waingie na nidhamu ya mchezo, wasiingie kwa kukamia sana.
Wenyewe? Ehe, ya vipi? Ndio?
Unajua unapoingia sana kwa kupania inaweza ikakuathiri.
Inaweza ikawa tofauti.
Lakini pia wapinzani ambao wanaenda kutana na Young Africans wasichukulie Yanga poa poa, wanaweza wakala za uso nyingi sana. Mzee wa chini ya carpet.
Sasa ni vipi kuhusiana na michezo ya ligi pia, Ali Shaabani Kamwe kwa upande wa Young Africans, pengine mnasemaje kuhusiana na ratiba kwa ujumla na mechi yenu ya kwanza ya ligi? Nafikiri mmeshaijua lini ambayo mnacheza.
Tarehe mosi ya mwezi wa pili inshallah sisi tutakuwa na mechi ya nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia vizuri ratiba, mechi zinakuja back to back, back to back. Hivyo hakuna tena muda wa kupoa. Turudishe nguvu zetu, akili yetu, morali yetu kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB, na inshallah tutaufika mwisho wa msimu huu tukiyatetea makombe yetu yote mawili ya ligi na ya kombe la CRDB. Narudia tena, maumivu ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB ni makali na makubwa na machungu mno kuliko maumivu tunayoyapata sasa hivi ya kushindwa kwenda tu robo finali. Kwa hiyo wanayanga, tusiye katika mazingira ya kuja kuumia mara mbili. Tuinuke sasa, tupambane, tuweze kutetea makombe ambayo tumeyashinda msimu uliopita.
Sawa, wana Yanga muinuke sasa, kauli ya msemaji wenu akizungumzia muweze kutetea mataji yenu hayo ambayo ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup, ambapo Yanga ndio bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Kwa hivyo bila muunganiko kuanzia kwa wanachama, mashabiki, kwa wachezaji na viongozi, basi Yanga itatoka patupu na itatoka na maumivu makubwa mno, kama alivyosema
Ali Shaban Kamwe.
Ali Shabani Kamwe akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo watakavyoweza kuumia wakikosa ubingwa wa Federation Cup lakini pia wa ligi kuu.
Wa ligi kuu.
Ni tahadhari hiyo ambayo ameiweka juu ya kikosi chao, lakini namna ambavyo wanatakiwa kuunganisha nguvu kwa pamoja kufikia lengo ambalo wamejiwekea.
Ameiweka tu kwa pamoja. Lakini mimi kwa ninavyoiona Young Africans, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba wanaweza wakatoka kwenye hatua za awali za CRDB Federation Cup. Sitaki kuamini hivyo.
Kwa nini?
Wana quality ya wachezaji ambao wanahimili mikiki mikiki
Mashindano sasa yanavyozidi kwenda ndio ugumu unaongezeka. Yaani hiyo quality tunayozungumzia unaipata kadri unavyozidi kusonga mbele.
unaongezeka, ndio ndio kusonga mbele.
Yaani unavyozidi kwenda ndio unavyozidi kupata ugumu wa mashindano. Si unanielewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Sasa vinginevyo itakuwa balaa.
Itakuwa mtihani tena.
Itakuwa mtihani.
Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amezungumza mengi zaidi. Kubwa ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utachezwa tarehe 2 mwezi wa pili 2025 dhidi ya Tabora United, mara baada ya taarifa kuweza kutoka kuhusiana na Tabora United kuweza kuwekewa dau la shilingi milioni 20 kama watamtandika Wekundu wa Msimbazi Simba. Tabora United wana rekodi nzuri ya kumfunga Yanga nyumbani, lakini pia kumfunga Azam FC na kutoka sare na Singida Black Stars. Hivyo wanaona wana nafasi kubwa pia ya kwenda kumtandika mnyama Simba katika uwanja wa nyumbani kwao. Hivyo Ahmedally ameweka wazi kwamba wao sio kama wale ambao wamefungwa na Tabora United, hivyo wao wamejidhatiti kwenda kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Hivyo Tabora United wasione kwamba wanaweza kufanya chochote mbele ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa imetoka hivyo na dau nono limetangazwa kuwekwa kwa Tabora United kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kwenda kuwavaa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini kibarua cha Simba pia ni weekend hii kinafuata katika mchezo wa CRDB ambao wataenda kukipiga katika uwanja wa nyumbani. Kila kitu kipo sawa kwa upande wao na maandalizi yanaendelea kama kawaida. Tunafahamu ya kwamba wachezaji walikuwa wamepewa mapumziko mafupi mara baada ya kutoka kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao walienda hatua ya robo finali ya michuano hiyo na kurejea nyumbani, wakapewa mapumziko na baadaye watarejea kambini ili kujiandaa na michuano hii ya CRDB pamoja na ligi kuu soka Tanzania Bara. Umemsikia afisa habari wa Simba Ahmedally, tujuze maoni yako na wewe, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.